Ya waamini kama vile uliandika ya kwanza, mwenendo katikati ya waamini, lakini ni bracket kushughulikia makwazo. Kushughulikia makwazo. Makwazo huwa inapatikana kanisani. Kushughulikia makwazo. Hata hiyo si kubwa, kadogo tu bado. Kushughulikia makwazo. Niko na hilo somo, si kama tumeshaijifunza ama hatujajifunza. Niko na hilo somo nafaa tukuje kujifunza. Niko na somo ndefu kuhusu kushughulikia makwazo. Waefeso 4:32. Sasa hapo chenye tunaangalia hapo kwingine ilikuwa kutembea kwa upendo baina katikati ya waamini wengine, si ndio? Lakini sasa hii kuna kutembea kwa upendo, alafu kuna wakati wa makwazo. Sasa kushughulikia makwazo, hapo ndio huwa inashinda watu wengi, kushughulikia makwazo. Waefeso 4:32.
32 nasema hivi: Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
So tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, si ndio? Mkasameane kama na Mungu katika Kristo alivyo wasamehe ninyi. So Paulo alitufundisha na kutuagiza. Paulo alitufundisha na kutuagiza ambao si waamini, anafundisha waamini. Paulo alifundisha na kutuagiza waamini tufuate mfano wa Mungu na kusameana. Maana anasema mkasameane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. So Paulo anatufundisha na kutuagiza sisi waamini tufuate mfano wa Mungu na kusameana. Maana kama tumesamehewa katika Kristo, Mungu ametusamehe katika Kristo Yesu, inamaanisha na sisi tufuate mfano huo huo wa kusameheana. Kumbuka tunajifunza kushughulikia makwazo. Maana kuna kutembea kwa upendo, lakini unaweza kwaswa, unaweza fanyiwa jambo, unahitaji ushughulikiaje hilo jambo. One, kuna kusameheana, si ndio? Unafaa utoe, uwe na moyo wa msamaha. So Paulo anatufundisha na kutuagiza waamini kwamba tufuate mfano wa Mungu na kusameheana. So ni muhimu kuelewa kwamba msamaha ni msingi na nguvu ya kila uhusiano. Ni muhimu kuelewa kwamba msamaha ni msingi na nguvu ya kila uhusiano. Kumbuka kanisa ni mahusiano, mnahusiana kanisani. So ni muhimu kuelewa kwamba msamaha ni msingi na nguvu ya kila uhusiano. Msamaha ni msingi na nguvu ya kila uhusiano. Tumeandika watu wawili wanaojua kusamehe. Watu wawili wanaojua kusamehe watautunza uhusiano wao kwa muda mrefu. Watu wawili wanaojua kusamehe watautunza uhusiano wao kwa muda mrefu. Watu wawili wanaojua kusamehe watautunza uhusiano wao kwa muda mrefu. Watu wawili wanaofanya nini? Wanaweza kufanya nini? Wakatunza uhusiano wao kwa muda Familia, bibi na bwana wanaojua kusamehe wanaweza kufanya nini?
Mrefu.
Tunza uhusiano wao kwa muda mrefu.
Mpaka kifo. Mpaka kifo hapo.
Naweza tunza hadi kifo. Kiwatenganisha.
Na kanisani inafaa iwe the same, si ndio?
Yeah.
Sasa hebu jaribu jiuliza kwenye moyo wako, ni nani ambaye ni mahusiano gani mmekuweko na mtu alafu mkafika mahali mkakosana na sasa hivi mmekuwa maadui? So unaweza anza kujaribu kutafakari tafakari kidogo. Tunajenga mahusiano yenye nguvu sana. Tunajenga mahusiano yenye nguvu sana Ikiwa tutajifunza kusameana. Tutajenga mahusiano yenye nguvu sana ikiwa tutajifunza kusameana. Tutajenga mahusiano yenye nguvu sana ikiwa tutajifunza kusameana. So mahusiano ambayo kuna msamaha, watu wanajua kusameana, hayo mahusiano yanakuwa ya nguvu sana, yanatumu sana. Mahusiano yanajengwa juu ya uwezo wa wahusika kusamehe. Mahusiano yanajengwa juu ya uwezo wa wahusika kusamehe. Mahusiano yanajengwa juu ya uwezo wa wahusika kusamehe. Sasa mahusiano yote ambayo hayana msamaha bwana, watu hawajui kusameheana, wanakosana. Unaweza kuwa na marafiki wengi bwana, unakuwa na huyu rafiki muda fulani mmekosana, unakuwa na huyu rafiki muda fulani mmekosana. Sasa utakuwa na marafiki wengi sana bwana, kwani uliitwa tu kutafuta mara kwa mara. Unakuwa na huyu rafiki mara mmekosana, unatafuta mwingine mara mmekosana. Hakuna hata rafiki wako wa kitambo. Kama utaniambia wale wa kitambo tulikwarusana, kila mtu akae kivyake we. Kuna uwezekano pia kuna rafiki anaweza kuwa kwa muda fulani, lakini mahusiano mengi, bila mimi najua mahusiano mengi inakatika kabla huo muda, kabla huo muda. Na kama vile Mungu anatumia mtu kwa ajili ya mtu, sasa unakuta huyo rafiki maybe ndiye alikuwa ngazi ya mahali fulani, lakini sasa kwa sababu mmekwaruzana. Unajua wakati mwingine ninaposema hivi, saa hii maybe moyo wako na amani amani kabisa, huoni chochote, lakini ukikwaruzwa ndio utajua chenye naongelea, ndio utajua. Yaani urafiki wa miaka 3 4 unafunjwangwa tu kwa sekunde kila mtu akae kivyake. Ni kwa sababu tu kuachilia na kusamehe hakuna. So mahusiano yanajengwa juu ya uwezo wa wahusika kusameheana. Ni wazi kabisa kwamba sababu ya wokovu wetu kuwa wa milele, sababu ya wokovu wetu kuwa wa milele, sababu ya wokovu wetu kuwa wa milele ni kwa sababu Mungu husamehe milele. Ni wazi kabisa kwamba sababu ya wokovu wetu kuwa wa milele ni kwa sababu Mungu husamehe milele. Haya, kama Mungu wokovu wetu unakuwa wa milele kwa sababu Mungu husamehe milele, nina swali. Je, unaweza ukawa na rafiki, sizungumzii ndoa, unaweza ukawa na rafiki mpaka kifo kiwatenganishe? Good. Yeah. Unaweza kuwa na rafiki kutoka tu utotoni, muwe muoleke, muolekane, sijui whatever, muishi tu hivyo mpaka wakati mmoja wenu atatondoka mkiwa marafiki. Ni kwa nini? Kuna kusamea. So tunaweza tukaanza kuona kitu. Sababu kubwa ambayo inasababisha mahusiano mengi kufanya nini? Kuvunjika. Kwa sababu ya hakuna nini? Kuna msamaha. Watu hawajui kusameheana. Hiyo si iko wazi kabisa. Hii inatusaidia kuona kabisa sababu hiyo inaweza kuwa sababu kubwa ambayo inasababisha mahusiano mengi, iwe ya kindoa, iwe ya kawaida, inafunjika. Sababu kubwa inasababisha mahusiano ifunjike ni kwa sababu hakuna nini? Kusameheana.
Naomba kuuliza swali.
Yeah.
So mtu ambaye ni muumini na okay, kuna mtu ambaye anaweza elewa ya kwamba mfano kuna wale wanaita wachanga wa kiroho, mtu ambaye hajakuwa katika wokovu, hiyo naweza sema ni different case. Lakini mtu ambaye amekaa katika wokovu miaka na unapata kwamba kuna uzito wa kusamehe, haswa shida inakuwa wapi?
Okay.
Hii bado inanipea changamoto ya kuelewa.
Yeah, shida kubwa tunaelewa vizuri kabisa. Biblia inasema Tunaona hapa, kumbuka haya ni mafundisho ya waamini wapya, si ndio? Haya mafundisho yanalenga sana. Unajua hapa sisi tumekaa sana kwa wokovu na tunajifunza haya mafundisho kimakusudi, lakini haya mafundisho yatatusaidia miaka inayokuja mbele. Why? Inalenga mwamini ambaye ameokoka. Sasa ona, mtu akija tu kanisani pap akaokoka, 30 days anafaa anafundishwa nini? Hii. Licha kuwa kutakuwa na mafundisho ya kanisani kama kawaida, ibada, lakini anafaa awekwe kwa class. Hayo madarasa anafaa ikiwezekana afundishwe daily. So unajua ukiangalia makanisa ya kitambo, nyinyi ni mashahidi, Biblia inasema walikuwa wakitumu kila siku, si ndio? Kwa mafundisho ya mitume. Kulikuwa na routine ya daily, mafundisho ya daily. Mtu akiokoka wanawekwa kwa maclasses daily. Unajua siku hizi ndio tuna more excuse, oh, unaenda kasi, sijui nini, mara hapatikani. So, kulingana na jibu la huyu inaonyesha kwamba mtu akiokoka akafundishwa. Maana wakati nimeanza kufundisha nilisema sasa inaonyesha kutembea kwa upendo ni fundisho. Si nilisema hivyo?
Yeah.
So kumbuka mafundisho yanaenda sambamba na maombi. Huwezi kuwa unaomba na huku hujifunzi neno la Mungu. Ni sawa na mtu anayepumua tu ndani na apumui nje. So atakufa, si ndio? So huyu mtu utakuta one, maombi no. Kujifunza neno la Mungu no. So wakati nia yako, sikiza, nia ya mtu inahitaji chakula daily kama vile tumbo inahitaji chakula. So usipoipa neno la Mungu na maombi, ni nini ingine itaingia hapo? Chuki, hasira, kwa sababu nia hikangi empty, ina njaa na inahitaji uishibishe. So hiyo njaa iwekee nini? Neno la Mungu, maombi mara kwa mara. Utakuta mtu ambaye ni mwombezi na anajifunza neno la Mungu mara kwa mara, hata anapokwaswa anaachilia. Ni nini kinasababisha? Maombi na neno la Mungu, kwa sababu ana maarifa nyingi ya neno la Mungu kwenye nia yake. So kuna kosa nafasi ya chuki, kuna kosa nafasi ya kushikilia kitu muda mrefu. So once mtu unaona anashikilia kitu muda mrefu na anakaa amekaa kwa wokovu, haya mambo mawili tafuta kwake, peleleza haya mambo mawili, utakuta kama alikuwa anaomba aliacha kuomba. Wachana hii maombi ya watu, mtu anaomba vile anataka. Kuna rutini ya maombi. Kama mimi hupenda kuja kwa saa 9, saa 9 hivi. Nikiacha maombi hayo nitegemee Sunday, niache kufanya study zangu na kujifunza neno la Mungu, kudownload audios, videos nikisikiza, niache niwe nategemea Sunday. Ukae ukijua kuna siku nitakuchukia. Yaani nitakuchukia mpaka utakuwa unajiuliza mchungaji alibadilikaje namna hii. So ukichunguza kwenye maisha yako utakuta hakuna maombi, mambo ya neno aliacha.
Hiyo nimeelewa.
Yeah, amen.
Lakini sasa mtu kama huyu, maana huyu mtu kama huyu unaweza msaidia aje? Maana ukasema kwamba unamuombea. Okay. Mtu kama huyu, wacha niulize swali kwa ufupi, anaweza saidika aje?
Yeah. Maombi ni kipaumbele. Na maombi utakuwa unaombea nia yake kwamba ipokee shauku ya kuomba na shauku ya neno la Mungu. Kwa sababu wakati mwingine huyo mtu utakuta nia yake. Umeshawahi kaa mahali ukahisi kutofanya chochote, si ndio? Ama umeshaenda kazi ukafika, yani hata kutoka tu kwa nyumba umejifuta. Yaani ukafika tu kazini ukasikia kutofanya, yani unasikia tu chochote kifanyike urudi tu nyumbani. So huyu mtu utakuta kwenye nia yake, yani kitu yani hata kaharufu kama maombi, kaharufu akako.
Sasa nasema kilifanyikia last week Thursday. Nilifika kazi kufika saa 6. Yaani nilikuwa desk. Nikamwambia nani nataka kuenda home. Sasa karibu kwa saa nikamwambia yeye niko sawa. Nimemaliza kazi nataka kwenda nyumbani. Na akafikiria ni mzaha. Ati usipike, nikamwambia sitaki chakula. Nikamwambia nataka kwenda kwa.
Haya, hata kwenye maisha yetu kuna wakati imesha kutendekea, inafika tu mahali unasikia njaa lakini usikii kukula.
Yeah.
Lakini njaa unasikia hata kabisa, tumbo linaitana, lakini unajaribu kwanza mayai, nyama, yaani kila unachofikiria unasikia hiyo appetite haiko kabisa.
Naenda kujakula.
Na imagine unasikia njaa, shida ni kwamba unasikia njaa, lakini mimi imenifanyikia muda mara kwa mara. Kuna wakati nasafika, yani unapika mahesabu, kila kitu ninachojaribu kuwaza sisikii kukula na sijashiba, nasikia njaa. Na kuna wakati mwingine wewe, yani unafikiria tu kukula,
Nasikia kulia.
yani unasikia tu kula na kabisa, yani nikifikiria kuna wakati nafikiria kula mahindi, at the same time nafikiria kula mayai, at the same time nafikiria kula, yani unafikiria kula kila kitu,
Kila kitu.
Ulikuwa ufanyilia.
na hizo vitu kiletea uje utakula. Lakini kuna wakati unasikia njaa, lakini kile unachofikiria, so unahitaji kuombea huyu mtu kwa bidii nia yake, ili inuka shauku ya huyu mtu kuelekea mashauku ya kuelekea maombi na kuelekea neno la Mungu before mshauri, kwa sababu anaweza kuwa shida iko, shida inaweza kuwa kwenye hiyo nia yake imekauka kabisa, inasikia njaa lakini itaki kukula. Aya, inakuwaje? Anaweza kuwa na muda wa maombi, si kwamba akosi na kabisa, hata yeye mwenyewe anasikia anafaa aombe na muda huko, lakini hataenda kuomba. Hata anasikia, hata achukue Biblia na notebook aweke hapa, aweke fundisho mbele yake, asikiza dakika mbili, ameshasima kila kitu, umerudisha huko. Yani muda huko, lakini ndani ya huo muda unaona ni kama hauna muda, lakini muda huo muda uko wa maombi, lakini ndani ya huo muda wa maombi, yani hata kama hata anaweza jaribu, by the way, anaanza taka ya kwanza, taka ya pili, asante Bwana Yesu.
Ukisikiaga tu asante.
Oh, ameacha. Ameacha. Lakini unakuta nia yake bado inataka, lakini shauku hakuna. Na hawezi kututanganya ati muda bado hakuna mtu anakosanga muda.
Yeah.
Unaweza create muda, lakini unakuta nia yake ikishaombewa na ukishaanza kumwombea nia yake kwa bidii, utaanza kupata msukumo sasa wa kwenda kumuongelesha.
Yeah.
Sasa ukienda kumuongelesha, Mungu utakuwa umeshapata hekima na namna ya kumuongelesha. Na utakapomwongelesha, kwa sababu ulikuwa unamuombea. Ni kama for example tunasema kwenda kufanya uinjilisti wakati hamjaomba, kwenda kufanya crusade, kufuna nafsi na muombi ni ngumu. Sikiza kwa makini, kwenda kuhubiri crusade, akanyanyuka mtu mmoja anataka kuokoka, mliomba. Saa ile tu mnapanga kwenda crusade, shetani ameshashika watu. Kwani hajui? Tena anajua vizuri kwenye mlisema. Si mlikuwa mmesema sema mnataka kwenda kuweka. Jamaa amepanga kupeleka crusade mati hapa. Jamaa anaenda kwa mioyo ya watu kabisa, aenda wakalia wakalia awatie kisa kweli kweli, kwa sababu anawaandanga na mapema. Sasa kama mumeomba muda, mliweka masiku ya kuomba fasting, mkiomba, shetani atafail mpango wake. Ndio unaona wakati ambapo yani hata kwenda kufanya injilisti mkapata tu mtu mmoja, inaonyesha kuna maombi. Kuconvince watu si kitu rahisi. Maana shetani anajua mnataka kuchukua watu mlete pande hiyo, na anataka amewakwamisha kwenye ufalme wake. So kushughulikia moyo wa huyo mtu alafu uende umuongeleshe inaweza kuwa bora zaidi. Lakini kukimbia tu mbio unaenda kumwambia, anaweza inua maneno ukafunwa wewe. Moyo wa hasira unaambukizana. Umeenda ukiwa smart, akainua tu moyo wa hasira, akakuelezea mambo kanisani, akakupika makombora, ukatoka hapo umechukia kanisa.
Mpaka kuuliza ingekuwa wewe ungefanyaje?
Ukitoka hapa hata wewe umechukia kanisa. Na usipochunga unaingia kiatu kile kile unakifanya.
Yeah.
So unahitaji kuwa strong katika maombi ili utakapoenda kumuongelesha ilete mazao. Maana lengo lako ni ilete matunda, ilete mazao. So usikurupukange tu unaenda kufamia mtu. Mtu anaweza kuconvince mpaka ukajikuta kabisa umemwamini ukasema na kweli nimekubaliana na wewe. Hawa jamaa si wazuri. Sasa wewe ulienda kuhubiri upendo, sasa wewe ndio umepatilika ukawa na chuki, mkaungana mkawa kitu kimoja. Unajua watu wawili wako strong sana. Maana afadhali angekuwa pepo.
Hata afadhali ungemwacha peke yake.
Maana Biblia inasema mtu mmoja sio anatoa mapepo mangapi? Na what about wawili, what about watatu? Na mapepo nyingi sana. So lazima umuombee. Ya, ombea nia yake sana. Utaanza kusikia msukumo, wakati mwingine unaweza ota ndoto kumuhusu. Na once umeanza kuombea mtu kama huyo, hutakosa maongozi. Mungu atakuwa anaachilia maongozi, namna ya kuomba na hivyo hivyo. Itafika mahali hata before mu approach, unaweza ona hiyo shauku imeanza kuinuka, ameanza kuomba, ameanza kutafuta neno la Mungu, ghafla amebadilika kwa mtu mzuri. Wewe ukikaa mahali unasema, wakati anashuhudia unasema moyoni, asante Bwana Yesu. Sasa unajua shida ya mtu, kama kuna mtu mwingine atajua alikuwa anaombewa. Lakini mwingine anakaa tu hivyo anasema, man, nimeng'ang'ana na hali zangu, mwisho wa siku nimerudi. Lakini kuna mtu mwingine atakuwa na hekima, utasikia akisema kwamba watu wameniombea, hata mnaponiona hivi. Najua kuna watu waliniombea hata kama mimi sikuwaona, lakini watu waliniombea. Kwa sababu ataona ule uzito ambao amekuwa nao na vile alikuwa hataki mambo ya Mungu na nini, lakini ghafla shauku imeanza kukuja. Anafaa jiuliza hii shauku imetoka wapi? Lazima kuna watu wamehusika. Amen.
Amen.
Sio iko sawa dada? Aya, Waibrania 8:12. So tumesema ni wazi kabisa kwamba sababu ya wokovu wetu kuwa milele ni kwa sababu Mungu husamehe milele. Waibrania 8:12.
Soma, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena.
Huyo ni Mungu anasamehe. Tunaweza tukajifunza kwake na sisi tukawa watu wa msamaha. Waibrania 10:17.
Waebrania 10 mstari wa 17.
17.
Asema dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa.
So ona Waibrania 8:12, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitakumbuka tena. Biblia tukianza tulisema kwenye hapa tulianza na kusema tusameane, si ndio? So inamaanisha kusamehe ni kutokumbuka makosa ya mwingine. Biblia inakaa vizuri. Kusamehe ni kutokumbuka. Hata kama mtu amekosea kwa aina namna gani, kusamehe ni kuto, yani kuachilia. Kwa njia rahisi unaachilia. Kutokumbuka haina maana nafsi yako haikumbuki. Anamaanisha kutoweka, usiipepe kwa uzito, si ndio? Lile kosa usilipepe kwa uzito, liwe tu lipepe, yani wacha ikue, iachilia tu, iwe iachilia tu. Unaona, anasema dhambi zao na uasi wao sitakumbuka tena kabisa. Haina maana Mungu hawezi, Mungu si anajua. Kwani ajui ya nyuma? Ama yeye ni wa mbele mbele tu. Ukienda mbele anaendanga mbele akisahau ya nyuma. Hata yeye anajua kabisa. Au unafikiri hawezi kukumbusha? Au unafikiri Mungu hawezi kukumbusha huko nyuma kile mpaka kwenye alikutoa? Lakini kutoa so inamaanisha kujenga mahusiano ya kudumu. Makosa itatokea, makwazo itatokea, lakini usipepe yale makwazo, usipepe yale makosa kama, yani usiyawekee nguvu, usiyawekee maanani. Wacha yapotee, wacha yakae ni kama hukukosewa. Unaelewa? Ni kama vile Paulo anasema mtu ambaye ameoa, mtu ambaye hajaoleka anamtumikia Bwana, mtu ambaye ameoleka anatumikia dunia, maanake mume wake, si ndio? Sasa mbeleni anasema kwamba inafaa iwe kwa sababu ndani ya Kristo uwe kama mtu ambaye hajaoa ama hajaoleka, si ndio? Yaani ndoa isilete mabaya. Yaani ulikuwa unajitoa kanisani vizuri na nini na nini. Sasa ndoa ikiingia isikulimit sasa, isikupunguze.
Bidii ya kuamka mapema, kuja kanisani mapema, kuwa tu kama mtu ambaye hajaoa. So endelea kufanya vitu ambavyo ulikuwa unafanya. Unaona? Nakumbuka hapa Paul, obvious Paul alikuwa anafundisha watu ambao wameamini Injili, si ndio? Kwamba wakati ambao maana mtu ambaye hajaamini, mtu ambaye ameamini Injili wataoana wale ambao wamefanya nini? Wameamini Injili. So anawaambia humu, maana anafundisha wa kike na wa kiume. Unaona, anafundisha wote. So maana kama mkishaingiana muwe kama mjaoana. Tumikia, yani inapofika swala la kutumika, muendelee kutumika kama kawaida. Lakini sasa wakati italimit, ukuji kanisani, unachelewa. Unajua saa hiyo ukiona Judy anachelewa wakati mwingine hapa ananyonyesha na nini, unaweza ukaongea vizuri. Siku ingine itafika na wewe tunakuuliza sasa, nilikuwa nanyonyesha. Mtoto ametime tu nalia, akaanza ninataka kutoka, akaanza kulia. Sasa nikaanza kumnyonyesha. Shida ni nini? Nilikuwa naandaa watoto. Na si wewe ndio ulikuwa unasema wengine wakuja mapema. Waamke mapema waandae watoto wakuje. Sasa wewe na wewe umeanza tena. So nipo. So uhusiano huu una msingi katika rehema zake za milele. Yaani hivi vifungu tumesoma ndio tunaongea maneno chini yake, dhambi zao na uasi wao sitakumbuka tena kabisa. So nasema uhusiano huu, uhusiano gani? Wa Mungu na mwanadamu. Uhusiano huu una msingi katika rehema zake za milele. Uhusiano huu una msingi katika rehema zake za milele. Hivyo basi inamaanisha kwamba hatuwezi kujifunza msamaha. Hivyo basi inamaanisha kwamba hatuwezi kujifunza msamaha nje ya yale ambayo Mungu amefanya kwa ajili yetu. Uhusiano huu una msingi katika rehema zake za milele. Hivyo basi inamaanisha kwamba hatuwezi kujifunza msamaha nje ya yale ambayo Mungu ameyafanya kwa ajili yetu. Kwa kujifunza kwa msamaha mpaka turudi kwa yale ambayo yeye mwenyewe amefanya kwa ajili yetu. So hatuwezi kujifunza msamaha nje ya yale ambayo Mungu amefanya kwa ajili yetu. Amefanya kwa ajili yetu. Tuangalie Waefeso 4:32. Tutaangalia Paulo anaagiza kusamehe kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe. Waefeso 4:32.
Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasamehane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe.
Haya, mtu anapokuwa amekukosea, kabla ya kumsamehe unafanyaje? Unaangalia kama vile ambavyo Mungu alifanyaje. Haya, kipimo cha kusamehe kwako unaangalia kama vile ambavyo Mungu alifanyaje. Haya, ikiwa utaangalia kipimo kutoka kwa Mungu alivyokusamehe, kuna makosa yatakuwa makubwa ambayo hufai kusamehe. Once umeanza kuona kwamba hili kosa ni kubwa na siwezi kulisamehe, ni kwa sababu haumwangalii tena nani? Once unamwangalia Mungu, hakuna kosa ambalo linaweza kushinda muamini kuachiliwa. So hii pia inatusaidia kuelewa kwamba watu wanakaa na uzito kwenye mioyo yao na kutosamehe kwa sababu msingi, kitu kubwa ambacho kinasababisha ni wameacha kuangalia Kristo, si ndio? Wameacha kuangalia vile Mungu alivyowasamehe. Maana wewe ulikuwa na makosa, kunawezekana makosa ambayo ilikuwa kwako yako zaidi ya yule mwingine, si ndio? Si Biblia inasema kuna kosa la Adamu na kuna wale walifanya kosa ambalo halifanani la Adamu. Tunaona? Lakini makosa yale yote yanasamehewa katika Kristo Yesu, ndio? So kosa ni kosa limetendeka, liwe ni kubwa liwe linakaa aje, yani unahitaji kuangalia Mungu. Ukiangalia kama vile Mungu alivyokusamehe kwako, itakuwa rahisi kufanya nini? Kusamehe. So kimsingi, huu ndio msingi wa mtembeo wetu katika msamaha. Kimsingi huu ndio msingi wetu Huu ndio msingi wa mtembeo wetu katika msamaha. Huu ndio msingi wa mtembeo wetu katika msamaha. Kuangalia, kutazama vile Mungu alivyotusamehe. Biblia inasema alitusamehe kama tungalipo katika dhambi zetu. Sikia. So inamaanisha ninapotaka kusamehe nisingojee nikuja kuombwa msamaha. Kabla ndugu, kabla dada kuja kuniomba msamaha, nafaa niwe nimefanyaje? So akija nimwambie nilikuwa nimeshaachilia, si ndio? Yaani wewe hata nikuchelewa tu ulichelewa, lakini niliachilia kitambo. Nilikuwa nimeachilia kitambo. Tuko pamoja? So usingoje, mwamini hafai kungojea kuja kuomba msamaha ndiye asameane. Mwamini anafaa moyo wake awe ameshaachilia, moyo wake uwe umeshasamehe tayari. Waefeso 5:1.
Efeso 5 mstari wa kwanza. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa.
Hivyo mfuateni Mungu Yes. Neno mfuateni. Neno mfuateni linamaanisha kuika. Neno mfuateni lina maana ya kuika, kuika. Kuika. So anamaanisha muikeni nani? Mungu. Kumuika Mungu maana ni kusamehe kama vile yeye alivyo tusamehe. Hivyo tunamwika Mungu kwa sababu tuna roho wake ndani yetu. Hivyo tunamwika Mungu kwa sababu tuna roho wake ndani yetu. Tunamwika Mungu kwa sababu tuna roho wake ndani yetu. So mtu ambaye hana roho wa Mungu anaweza mwika Mungu? No. Kwa hiyo kutembea katika upendo, kwa hiyo kutembea katika upendo kunakuwa asili yetu katika Kristo. Kwa hiyo kutembea katika upendo kunakuwa asili yetu katika Kristo, kwa sababu Roho wa Mungu hutuwezesha kusamehe wengine kama Mungu alivyotusamehe. Kwa hiyo kutembea katika upendo kunakuwa asili yetu katika Kristo, kwa sababu Roho wa Mungu hutuwezesha kuwasamehe wengine kama Mungu alivyotusamehe. So wakati mtu amekukosea, ni nani anayekusaidia kusamehe? Anayekuwezesha? Roho wa Mungu, si ndio? Kwa sababu ukweli ni kwamba unaona, yaani ukweli tu ni ukikaa kama wewe, au ukweli huwezi samehe. Wewe tu kama wewe huwezi. My friend, afadhali kae tu. Lakini nini ambacho kitakusababisha huo moyo wako upondwe pondwe mpaka ujikute kuachilia? Roho wa Mungu. So inatuonyesha mtu ambaye hachaamini mnaweza kukaa hivyo mpaka mauti, si ndio? Mpaka mauti iwatenganishe. Lakini mtu ambaye ameamini, ona, mtu ambaye ameamini, Roho akusaidiaje? Anakuwezeshaje? Mtu anaweza kukosea mpaka ukasema wewe, yani raundi, yani sitaki yangu na wewe wacha ishange, yani hii nimefika mwisho, yani hakuna mtu ataniconvince nimsikiza raundi hii, yani wacha tu ikae. Ukishamaliza kusema, endelea na shughuli zako. Roho anaanza kumeng'enya tu moyo wako, hatimaye unajifunza tu neno la Mungu. Neno la Mungu, neno la Mungu. Ule uzito ambao ulikuwa mpaka ukatamka, ukasababisha ukatamka, unaanza tu kuondoka pole pole, pole pole, pole pole. Mwisho wa siku, oh.
Wewe mwenye ulikuwa unasema huwezi samehe ndio wa kwanza kusema wewe ndugu, aje tutengeneze hii maneno. Sioni kaache hata kushikilia shikilia mpaka saa ngapi. Lakini kumbuka uliongea kwa hasira, ukaongea na kweli moyo wako mwenyewe tu, moyo wako kama moyo wako huwezi. Unahitaji tu msaada wa Roho. Amen.
Amen.
Upendo bila msamaha, upendo bila msamaha. Upendo bila msamaha na dhabihu. Upendo bila msamaha na dhabihu hauna matunda. Upendo bila msamaha na dhabihu hauna matunda. Yaani upendo alafu bila msamaha alafu kukosekane dhabihu. Dhabihu ni sawa na sadaka. Dhabihu. Dhabihu.
Hata si.
Ha? Nitaelezea, haina shida. Upendo bila msamaha, dhabihu umeelewa? Dhabihu umeelewa? Mnakumbuka wakati Ayubu wale marafiki walifanya ABCD wakaongea vibaya, mwisho wa siku wakaambiwa waende na dhabihu kwa Ayubu. Atawaombea. Hiyo ndio naongelea dhabihu. Umeelewa? Ni kama kutoa yani. Kama kutoa, si ndio? So upendo one. Alafu yani wewe una upendo lakini hauna msamaha na dhabihu, matunda haiwezi onekana. Kwanza tumeelewa hapo. Uchukue upendo, ndio upendo, lakini hakuna msamaha na hakuna dhabihu. Huo upendo hauwezi ukaleta matunda. Hiyo tumeelewa?
Okay, nieleze kwa mahali penye nimeshindwa kuelewa. Naelewa upendo bila msamaha na dhabihu. Sasa hapa kwa dhabihu then inashikanisha upendo.
Haina shida. Lakini nilikuwa nataka kwanza tuelewe structure, tumeelewa.
Hiyo structure nimeelewa.
Kuna upendo lakini hakuna msamaha.
Na dhabihu.
So wewe una upendo na una msamaha na hakuna dhabihu, si ndio? So matunda haiwezi onekana. Sasa endelea, andika, upendo wa kweli unamaanisha kutoa. Upendo wa kweli unamaanisha kutoa. Ni muhimu sana na lazima kuwe na dhabihu. Sasa ndio tunaangalia upendo sasa. Au unafikiria tu nimekupenda. Mlikuwa mmekosana au tusameane.
Ni muhimu?
Ngoja. Tusameane, mambo yaishe hivyo hivyo. Na unajua ndio sababu unaona watu wa kitambo akina baba kukaa walikuwa wakileta wakikosana. Unajua walikuwa wanakosananga, familia zinakosana mbaya. Ndio wasameane, kulikuwa na kitu kwa meza.
Hata kwa kina msichana wakienda kuomba msamaha lazima ungeenda kama.
Yeah.
Ati mwende mikono tupu.
Unaendanga na kitu.
Mikono tupu. Oh, wewe. So upendo wa kweli hapo unamaanisha kutoa. Ni muhimu sana na ni lazima kuwe na dhabihu. Kuwe na dhabihu, full stop. Alafu tuendelee. Umeandika? Upendo unarejelea kitu unachotoa bila masharti. Upendo unarejelea kitu unachotoa bila masharti wala vigezo. Ni bure kabisa. Upendo unarejelea kitu unachotoa bila masharti wala vigezo. Umeshaisikia watu wanasameana, unasikia hivi, nimekusamehe tu sababu acha tu nikubali.
Wacha tu nikubali ndio hii mambo yaishe.
Hiyo si msamaha.
Hiyo sio msamaha.
Hapa sasa kuna vigezo, umeanza kuona kuna masharti fulani unaanza kuingiza.
Ama unasikia mtu anasema nimekusamehe lakini next time.
Ya hiyo si msamaha.
Next time.
Next time usirudia. Sitakusamehe.
Acha tu tusameane kwa sababu ya watoto. Huo si msamaha. Kama mnasameana juu watoto, si msamaha.
Watoto.
Yaani hiyo mambo ya kuweka hizo vigezo, ile vigezo. So nimesema upendo unarejelea kitu unachotoa bila masharti. So unaona hata kabla ya kutoa lazima wakati unatoa maneno yako yasiwe na masharti ndani.
Tena maana unafaa kuachilia kwa kiasi kwamba hata akirudia the same same uko in a position again ya kumsamehe tena.
Ya. Utakumbuka ile. Uwe tu mwambie unajua last ulifanya hivi. Last
Unalisema.
So upendo unarejelea kitu unachotoa bila masharti wala vigezo. So ni bure. Ni bure. Ni bure. Ni bure. Msamaha wa kibibilia ni kuwafanyia wengine kila ambacho Mungu amekufanyia. Msamaha wa kibibilia ni kuwafanyia wengine kile ambacho Mungu amekufanyia. Msamaha wa kibibilia ni kuwafanyia wengine kile ambacho Mungu amekufanyia. Msamaha wa kibibilia ni kuwafanyia wengine kile ambacho Mungu amekufanyia. Msamaha bila upatanisho ni unafiki. Msamaha bila upatanisho ni unafiki. Msamaha bila upatanisho ni unafiki. Hivyo basi, mahali ambapo kuna msamaha, hivyo basi, mahali ambapo kuna msamaha, basi pana urejesho na upatanisho. Pana urejesho na upatanisho. Hivyo basi, mahali ambapo kuna msamaha pana urejesho na upatanisho. Yani mtu anaweza kuhusiana na wewe kwa uhuru. Yani mtu anaweza kuhusiana na wewe kwa uhuru. Mtu anaweza kuhusiana na wewe kwa uhuru. Msamaha unaonyeshwa kwa urejesho wa utu na watu. Utu wa ndani, utu na watu. Kuwe na ule uhuru wa kuhusiana na huyo mtu ama na hao watu. Msamaha unaonyeshwa kwa urejesho wa utu na watu. Haya, tumeandika hiyo. Sasa swali linalojitokeza kwa urahisi ni ninaposamehe au kusamehewa, msamaha hufanya nini? Msamaha hufanya nini? Na nikirejelea ile suala la dhabihu bado, ili nilete mfano wa kibibilia. Wangapi wanaona mtoto? Mnakumbuka swali wakati wa mtoto mpotevu?
Si ndio? Si alianza kutembea kwa ukaiti. Akasema baba nipe ya kwangu bwana, mimi umri wangu umeshafika. Na baba unaona? Ya kuna wakati ulioamriwa na kuna wakati nipe mali yangu wewe bwana. GNC. We baba ameweka suruali huku chini huku. We baba nipe yangu wewe baba. Baba unajua nakuonea hapa siku hizi, nakuonea tu hapa hivi wewe. Nipe ya kwangu wewe. Mwana mpotevu amechukua ameenda, ametawanya. Akarudi. Ni nani alihitaji msamaha, baba ama mtoto? Mtoto alihitaji msamaha. So baba alidhihirishaje msamaha? Kwa kutoa. Na alichinja vinono zaidi mpaka ndugu mkubwa akasema, nimefanya mambo mema yote, nimekulindia mifugo, hujawahi nifanyia hivi. So kuonyesha kwamba msamaha inahitaji uambatanishe na kitu, si ndio? Huo ndio msamaha. Ambatanisha na kakitu. Haya, huna kabisa cha kutoa. Na wacha tuchukulie ni mtu ambaye anatoshana na mimi. Naenda nachukua suti yangu mzuri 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 mzuri. Naenda nayo. Nimebeba. Anaenda kumwambia wewe na sasa hizo kwa umemwambia unamhitaji. Alafu unafanyaje? Unaenda mnaongea, mnaombana msamaha, ama kama wewe ndio ulimkosea unamwambia naomba msamaha. Alafu fanya nini? Namwambie nimekubariki rafiki yangu, nimekubariki baba, nimekubariki ABC. Umeelewa? Hata akiangalia suti ataangalia asema hakika huyu mtu anakaa kama alimaanisha. Unajua misamaha nyingi ya watu wamezoea na upendo upendo ni zile hasira mikono tupu tupu. Ni mikono tupu tu. Lakini ukiambatanisha kitu inakuwa na, ukiambatanisha na dhabihu ina make sense. Baba alisamea mtoto, watu wakala, wakanywa, wakafurahia. Wakacheza ngoma. Ndugu akasema, ndugu yake mkubwa kijana huyo, mimi sijafurahia hii mchezo. Lakini siku hizi watu wanakutania tu hapa kwa barabara, wameongea, tumesameana. Sikatai, lakini inaweza ikawa ya unafiki. Hii ya barabarani, aki ya barabarani, akikukosea kidogo, ai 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 ai, hukaramika. Hebu angalia mahali ambapo nimeenda nimetoa dhabihu, hata akinikosea, wewe dhabihu yangu endi bure. Msamaha tu bado utakaa tu hapo eh. Lakini yani mnakutana hata kwa simu, hello. Nilikuwa naonelea hiyo hali tuachane tu, acha tu tusameane na hivyo. Huyu mwingine anasema haina shida kama umeona hivyo, hata mimi sina shida. So imeisha hivyo. Lakini ukifuatilia ndani ya mioyo ya hao watu utakuta kuna tukutuku kidogo kidogo. Lakini angalia, tumesema msamaha inafanyaje? Tulisema hapa kitu hapa kwamba tulisema kwamba hivyo basi mahali ambapo kuna msamaha basi pana urejesho na upatanisho. Yaani mtu anaweza kuhusiana na wewe kwa uhuru. Uhuru. Msamaha ambao bado huwezi husiana na mtu kwa uhuru ni msamaha upi huo? Bado nahisi hukumu wa kuassociate na yeye. Ama unataka kuchukulia, unajua tusameane, alafu sasa nisimlete sana kwa mwili. Niweke boundaries.
Tuweke boundaries.
Lakini msamaha unafaa uwe aje? Unaweza mkahusiana bila kusikia kuna kakitu kanasuia. Angalia misamaha nyingi za leo. Watu walisameana, lakini salamu tu, uko aje? Uko aje? Hivi tu. Anasema unajua niliangalia tabia zake so nime keep distance.
Lakini unajua mchungaji, wakati ambapo unasema mmesameheana na mtu na unapata hamwezi husiana jinsi ambavyo mlikuwa mnahusiana before hiyo kukosana, unapata kwamba hapo bado hakuna ile msamaha ya kweli.
Yes. Yeah. Yeah. Hakuna msamaha. Kuna unafiki tu umefanyika. Ni unafiki.
Enyewe kama mmesameheana si inafaa mcheke venye mlikuwa mnacheka.
Yeah. Hiyo ndio kuonyesha tumesameana.
Kama mtafanya kama yule ako huko, huyu ako hapa, kumaanisha bado tu kuna kitu katikati tena bado.
Sasa Bado iko.
Hamja
Bibi na bwana wamesameana, alafu sasa hamtaki kukusana sana, mnasema unajua lazima tuangalie kile ambacho tulisababisha, lazima kila mtu acheze kivyake, yaani tunachunga sana tusije tukakosana tena. Hapana. Mnafaa mwanze kuhusiana, unaleta urejesho, yani unaweza husiana huyo mtu kama nyuma. Mahusiano yanakuwa strong kama vile ilikuwa ya kwanza. Ndio msamaha. Lakini misamaha nyingi, sister nani, leo kumbuka, jua leo, misamaha nyingi si misamaha. Ni unafiki ulifanyika pale. Hebu chukulia mahali mtu ambaye mmekosana naye vizuri, alafu amekuja kwako, mkuje mpike, mkule, anakuja amepepa masoda huku, makeki, mnaweka kwa meza, mnaakiana, mnakula, mnakonganisha vikombe hapo na somo, mnakunywa, mnaongea maneno hapo, mnatamuka Bwana hata akitoka hapo utasikia kama moyo wako umefunguka.
Yeah.
Hii misamaha dakika moja, sekunde tumeshasameana. Ndio unakuta hamwezi husiana na huyo mtu. Alafu unajifariji tu na kusema unajua mpaka to keep distance niliona huyo hatuwezi tembea na yeye sana. Na hapana. Na kwani si mlikuwa mnatembea na yeye? Si mlikuwa mna associate vizuri? Ni kitu tu ilitokea ikafanyika mkakwaruzana. So hiyo kitu ikitoka mnaweza mkafanya nini? Mkarudiana. Sasa tumesema ninaposamehe au kusamehewa, msamaha unafanya nini? Msamaha unafanya nini? Ama msamaha hufanya nini? Ninaposamehe au kusamehewa, msamaha hufanya nini? Tuangalie maneno ya Paulo katika Waefeso, Waefeso 4:32, Waefeso 4:32. Tuangalie msamaha, ninaposamehewa ama kusamehe, msamaha hufanya nini? Anasemaje?
Asema tena, iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasamehane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Waefeso 5:2 mpaka 3.
Mstari wa pili anasema mkaenenda katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu,
So Mungu alionyeshaje msamaha wake? Alijitoa kama sadaka na dhabihu kwetu.
dhabihu kuwa harufu ya manukato.
Sasa kuna mambo mawili ya kuzingatia. One. Msamaha unamfariji mtu mwingine. Msamaha unamfariji mtu mwingine. Umeshawahi kuwa wacha tuseme tu kweli. Kama ulikuwa na rafiki, tuseme tu kweli unaishi. Ulikuwa na rafiki mnayependana. Mkikosana, unakuwa na uhuru?
Unanga amani.
Hata unanga amani.
Hata unaweza anza kufikiria na kweli, na mbona nilikasirika,
Unanga uhuru kabisa.
si ningekaa tu.
So kwa sababu kwenye hicho kifungo, wakati mtasameana, msamaha unafanya nini? Unamfariji mtu mwingine. Faraja umani, Iko tu pale kwa hiyo ingine. Unasema msamaha ufariji mtu mwingine, full stop. Alafu endelea. Faraja humaanisha kusaidia au kuleta msaada. Faraja humaanisha kusaidia au unaweza sema kuleta msaada. Kusaidia au kuleta msaada. So msamaha ukiwa mahali lazima kutakuwa na ile faraja, kutakuwa na ule kutakuwa na mtu atakuwa na faraja, atafarijika moyo wake, ataona ako huru sasa. Utasikia hata furaha imekuja kabisa. Jambo la pili, unathibitisha upendo wako. Msamaha unapokuweko mahali unathibitisha upendo wako. So msamaha unaonyesha kwamba unapenda, si ndio? Unathibitisha kwamba wewe una upendo wa Mungu na unatembea katika upendo. So mtu ambaye hapendi, hataki kusamehe, manake hatembei katika upendo na anaonyesha kwamba hatembei katika upendo. Amen.
Amen.
Sasa tumeona msamaha unaleta faraja, si ndio? Mtu akikusamea, mkisameana na mtu unasikianga uko na nimefunguliwa kweli kweli. Mtu ambaye mmekosana na yeye mkaingia gari moja, unasikianga aje? Mtu ambaye mmekosana na yeye ukatokea huko naye ukamwona anatokea huko, tuseme tu kweli, unasikia
Rudi uchenji barabara.
yaani unasikianga tu hata ufanish
Na kuna njia ingine unadivert.
Ama mnakutana kwa tuka moja huko, unajua kwa hapo, hata mwingine aitishangi, anaondokanga tu pole pole. Sasa unaona msamaha inasababishanga mna ile uhuru unakuwa, furaha inakuwa, upendo unakuwa, si ndio eh?
Yeah.
Sasa
Uende kwa duka ni yeye anaitisha na wewe unataka hiyo kitu haraka.
bwana. So kumbuka maelezo ya mwandishi wa kitabu cha Waebrania 8:12. Kumbuka maelezo ya mwandishi wa kitabu cha Waebrania 8:12. Soma 8:12 alafu 10:17.
Mstari wa kwanza.
Hata usisome, inasema dhambi zao na uasi wao sitazikumbuka tena. Amen.
Amen.
So maneno sitasikumbuka tena, hayo maneno, kuna haya maneno sitasikumbuka tena yanamaanisha kuwa hupaswi kuweka kumbukumbu au kuzingatia hayo makosa. Tunaeleza hayo maneno sasa yenye nilikuwa nakusia anaposema sitasikumbuka tena. Maneno sitakumbuka, sitaukumbuka tena, aidha uovu wao ama dhambi zao, yanamaanisha kuwa hupaswi kuweka kumbukumbu au kuzingatia hayo makosa. Kuweka kumbukumbu yani kitu ambacho unakumbuka kila siku, kila siku unakikumbuka, kila siku unakikumbuka. Hufai kuweka hiyo kumbukumbu. Number 2, usiyazingatie, usiyaweke kama usiyapepe kwa uzito. Usiyazingatie. Hapo ndio huwa nimesema kwamba maneno sitaukumbuka tena yanamaanisha kuwa hupaswi kuweka kumbukumbu au kuzingatia hayo makosa. Ndio hapo Biblia huwa inasema kwamba hakututenda sawasawa na makosa yetu. Sasa nikieleza mara ya kwanza nilisema hivi, hayamaanishi kupoteza kumbukumbu. Ndio nikasema kwamba si kwamba huwezi kosa kukumbuka. Hapo utajikuta kwamba mkikutana na wewe mtu umekumbuka kila alikufanyia. Hayamaanishi kupoteza kumbukumbu, lakini hakutakiwi hakutakuwa na rejea, hakutakuwa na rejea ya makosa hayo. Kumbukumbu inaweza kuwa, lakini usianze unayaona yale makosa alafu kitu kitokee unayarejelea. Kumbukumbu zinaweza zikakuwepo, lakini nimesema hayamaanishi kupoteza kumbukumbu. Maana kumbukumbu kupoteza ni ngumu, si ndio? Kuna mambo hata kama sasa unakumbuka kutoka utotoni mwako. Mimi nilikuwa sijawahi pigwa na baba. Lakini siku moja miaka kitambo nikiwa kijana mdogo kama hizo. So siku moja nikamwa, si chai ilikuwa kwa kiti. Sio nikafanyaje kaanguka ikamwagika asubuhi. So nikaanza kulia. Kwanza kulia baba ndio wakati ndio mara ya kwanza naweza kumbuka baba alinichapa. Nilikuwa kama iso. Nijawahi toka hapa na kuna mengine mengine nakumbukanga. Unaona? So haimaanishi kupoteza kumbukumbu, lakini hakutakuwa na rejea, hakutakuwa na rejea ya makosa hayo. Kwa hiyo katika wakati wowote ule kukumbushia makosa ya mtu huharibu mahusiano. Kwa hiyo katika wakati wowote ule, kukumbushia Kukumbushia makosa ya mtu mwingine, makosa ya mtu, sorry, kukumbushia makosa ya mtu huharibu mahusiano. Yaani kidogo tu anakukumbusha, unakumbuka chenye ulinifanyia, ukikuta unajua, yaani hata huwezi kuwa na amani. Huwezi kuwa na amani bwana. Kidogo anakukumbusha bwana.
Siwezi kosea tena kwa amani tu.
Eh? Yaani unajua umeshai mtu ambaye mmekosana yeye mkasameana, lakini huwa anakumbusha kumbusha, huwezi kuwa na amani.
Kila saa.
Na leo nikiwa kwa nyumba ndio nilikuwa najaribu kuwaza, unaona tumewahi ishi na bubu mwenye aongei kwa plot. Aongei na asikii. Unajua bubu wana si kama ni mabubu wote, lakini nilionea kwa huyo. Akikupea kitu mkutane mbele ya watu. Yeye anasemanga ndiye ni rahisi aseme tena ukopangi. Utaona akipoint.
Hiyo.
Yeah, akikupea kitu. Tuliishi na huyo bubu. Sasa unajua mtu kama huyo mkikutana mahali pa watu maarufu ukamwona anatokea, umeisha. Atasema
Unajificha.
Maana unaona, alafu unaona akikuona anastukanga, anafurahia. Sasa anafurahia, anaanza kusema ni yeye. Yaani vile.